Kitabu.
Kwa majina anaitwa Elias Joakim Mosi, mwalimu wa shule hii ya Kayenzi Sekondari kuanzia mwaka 2008. Ni mwalimu wa masomo ya sayansi, hisabati pamoja na fizikia. Mapokezi ya kampeni ya Piga Kitabu kwa kweli katika shule yetu tumeyapokea vizuri na kwa moyo mkunjufu kabisa. Tunaona ni jambo jema sana ambalo linaweza likafanya kitu kwa wanafunzi hawa ambao kwa mwaka huu ndio mwaka wao wa kwanza. Kwa mapokezi haya sisi kama walimu tunasema tutajitoa katika kufanikisha jambo hili jema. Na kwa niaba ya mkuu wa shule niweze kusema kwamba hakuna lolote ambalo tunaweza tukashindwa katika kampeni hii, kwa sababu kwa kampeni hii tunaona kabisa kwamba inaweza ikaleta mafanikio kwa watoto wetu na hasa kutia hamasa kwa vijana wetu kupata lile lengo ambalo kwao ni la msingi na kwa baadaye. Katika mlengo huu wa wani ya saba kwa kampeni ya Piga Kitabu kwa shule yetu, kwa kweli ninyi ni watu wa kwanza wenye malengo ya A7 kwa mwanafunzi katika shule za kata kama hii ya kwetu. Hatujawahi kupata wageni wenye mlengo kama huu. Wageni wenye mlengo kama huu ninyi ni wa kwanza kwa kuanzia hapa Kayenzi Sekondari. Changamoto kwa shule hizi za kata ambazo zinaweza zikamfanya mwanafunzi pengine asipate hizi A7 si changamoto ambazo tunasema hazitatuliki, lakini zinaweza zikatatulika kama jamii nzima kiunganisha nguvu, walimu pamoja na wazazi wakishikamana kwa pamoja, changamoto hizi zinaweza zikatoka na wanafunzi wakapata A7 na kuendelea. Changamoto ambazo ninaweza nikaziainisha ni changamoto tu za aidha chakula kwa wanafunzi, kwa sababu wanafunzi wanatakiwa wakae kuanzia asubuhi mpaka jioni saa 9. Sasa ukiangalia hapo muda ni mrefu kidogo, na hapo kila mwanafunzi anajipatia chakula yeye mwenyewe binafsi. Sasa kwa shule hizi za kata na wanafunzi tulionao wanapata changamoto hiyo ya chakula. Changamoto nyingine ni utoro au kuto kuwafuatilia wazazi, kuto kufuatilia hawa wanafunzi wanapotoka majumbani na wanapokuja shule. Wazazi tukishikamana nao kwa kuwafuatilia aidha mwanaye amekuja shule ama hajaja, kwa sababu wanafunzi wanaweza kutoka nyumbani akasema anakuja shule, lakini akabaki hapo katikati na shuleni asifike. Wito wangu kwa wazazi, ninaomba ili tuweze kufanikisha jambo hili la Piga Kitabu na wanafunzi kuweza kupata alama 7, wazazi tushikamane katika kukagua madaftari ya watoto wanapofika nyumbani. Hata kama mzazi hawezi kusoma, anaweza akamwambia mwanaye, hebu fungua nione wapi mlisoma leo. Na katika kufanya hivyo itamsaidia yule mtoto. Sisi walimu kwa nafasi yetu tukiwabana huku shuleni, na wakirudi mzazi naye akalitaka lile daftari kwa kuliangalia tu pale aliposoma yule mwanafunzi kwa masomo husika ya siku, inaweza ikatia chachu kwa mwanafunzi kukazana kusoma na kuweza pengine kuto kusahau yale ambayo amejifunza shuleni.